Mwa bata bab kubwa ambalo huwa linafanyika kila mwaka, nazungumzia Full Moon Party ambayo inafanyika kule Zanzibar. Sasa weekend hii hapa kile happen kule Zanzibar, na nakumbuka kwamba Full Moon Party ilikuwa inahusisha mastaa kama Zuchu ambaye ni miongoni mwa watu ambao ndo alivaa Full Moon Party kwa mwaka huu wa 2024, lakini pia star kama Whozu pamoja na Wema Sepetu na mastaa wengine ambao walikuwa wamejumuika. Na of course Full Moon Party huwa inahusisha pia wadau mbalimbali kutoka mataifa mbalimbali ambayo it's all about the drinks and ku have fun. Sasa weekend hii hapa tumeona kuna drama ambayo ilikuwa inaendelea kati ya Whozu, Wema Sepetu pamoja na Calisah. Tunakumbuka miaka ya nyuma iliyopita kulikuwa na tetesi kati ya Calisah pamoja na Wema Sepetu walikuwa wakideti. Lakini sasa story iliyoko hapa inaonekana ni kwamba Wema hakutaka ukaribu wa aina yoyote kutoka kwa Calisah, na kitu kama ambacho kilionekana kama Wema Sepetu kumuignore hivi Calisah kwenye hiyo Full Moon Party. Na baada ya hapo tukaona Whozu ni kama amereact na akaanza kuongea na waandishi wa habari ya kwamba hasingependa kuona Calisah na Wema Sepetu kuna ukaribu wa aina yoyote, na ikapelekea mpaka Whozu akamzungumzia Calisah kwamba yeye ni beach boy tu. Sasa sijui alikuwa anamaanisha nini, na yani kulikuwa ni kwamba kulikuwa kina yani ni kwamba kitu ambacho nilichokiona hapa ni kwamba Wema pamoja na Whozu hawakutaka shobo ya aina yoyote kutoka kwa Calisah, kwa sababu labda pengine alikuwa anahitaji attention ya watu katika hiyo party ya Whozu. Na Whozu amelalamika akiamini ya kwamba ameletewa kama kutokuheshimiwa hivi ya kwa penzi lake la yeye Chimama pamoja na Chibaba, yani Whozu pamoja na Wema Sepetu. Kwa hiyo ile heshima ambayo alikuwa anatakiwa kuipata kwenye show ni kama vile ilipungua, na kitu ambacho Calisah alikisababisha. Hii ni moja kati ya drama bab kubwa, na hii ni moja kati ya story ambayo sasa hivi ina trend kati ya beef bab kubwa hiyo. Na hii ni moja kati ya story ambayo ina trend kutoka kwa Calisah pamoja na Whozu. Wameingia kwenye hiyo beef. Kisa tu ni mtoto Wema Sepetu. Una lolote lile kuhusiana na story hii, tafadhali drop your comment hapa, unakuwa ni moja kati ya marafiki zetu. Sijui ni nini kinaendelea kati ya Mange Kimambi pamoja na Zuchu. Mara nyingi Mange amekuwa akimattack sana Zuchu kuhusiana na penzi lake pamoja na Diamondplatnumz. Sasa Zuchu weekend hii alikuwa na bonge moja la show la Full Moon Party ambalo kidogo Diamondplatnumz aliibuka na kuweza kumsurprise Zuchu kwenye ile drama ambayo ilikuwa inaendelea kwenye mtandao kuhusiana na Zuchu pamoja na Diamond kwamba wameachana, na kuna video clip ambayo siku chache nyuma zilizopita zikionyesha Diamondplatnumz akirudi kwa Zari the Boss Lady. Sasa kilichotokea ni kwamba ilikuwa ni drama ambayo ilikuwa wameicreate kwa ajili ya Full Moon Party ya Zuchu, na ni kweli imeenda kama jinsi ambavyo imeenda. Sasa leo hii ukipita kwenye ukurasa wa Instagram wa Mange Kimambi na kojoa, jamani, mimi nikiwaambia kitu kuhusu mtu muwe mnakibeba kama kilivyo. Mnaona sasa B2X, yani kwa maana B2 Kinao ameconfirm huyu King, okay. Amemconfirm huyu King'ang'a, huyu ni King'ang'a Pro Max. Kila wiki yeye ni kupigwa matukio na bado hana pa kwenda. Ila shoga yangu B2X unanichekesha, eti wako confused na kojoa. Nimeambiwa Zuchu kanuna ile mbaya hiyo interview ya B2X. B2X nafikiri atakuwa anamzungumzia Zari the Boss Lady. Sasa hii inamaanisha kwamba labda pengine Zuchu analipigania sana penzi lake yeye pamoja na Diamondplatnumz, kitu ambacho kinaonekana kama Zuchu ni kama amemng'ang'ania sana Diamond, kitu ambacho sisi mashabiki tunaona ni kama ni mchezo wa kuigiza. Je, swali letu linakuja, ni kweli Zuchu ameng'ang'ania penzi la Diamondplatnumz? Drop comment yako hapa kama wewe ni team Mange Kimambi ama kama wewe ni team Zuchu, alafu utuambie nini maoni yako.